All the way from Russia. Sasa tumeletewa RUSSIAN ENGONGA. Sasa tumesahau ule Baltasar Engonga wa Equatorial Guinea, ule alilala na wanawake 800. So tumeletewa the RUSSIAN ENGONGA. Sasa huyu jamaa watu wajui story yake, mimi wacha niwape story ya huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa na wife wakiwa Russia. Wife yake kuna venye pia alitembea nje ya ndoa akapata ukedi. So venye alirudi, jamaa akaona huyu ni wife yangu, acha tufanye mambo yetu. Jamaa akagonga. So after kugonga, anakuja kurealize mwili imeanza kuchange. Mwili imeanza kuwa na madhara ingine yenye haifai. Akashindwa rada. Wife akamfungulia akamwambia, mimi niona nimeathirika. Jamaa akasema, wa, itakuwaje? Ni noma. Juu sheria yenye iko Russia ni kama uko na HIV, kama uko na ukedi, hufai kuambukiza mtu mwingine. Ukiambukiza mtu mwingine unashikwa. Hiyo ni sheria imewekwa na gava. So inakuwa ni risk, unapata ni ngumu. Aliona ni ngumu venye ataanza kuambukiza kwa nchi yao ya Russia. So akaona the only way ya kusambaza hii ugonjwa, wacha ingie Afrika. Juu alipiga hesabu Afrika wanapenda rangi, mtu wa rangi na pesa. Sasa the first step alimake, alianza na Ghana. Mama yo, kaingia Ghana. Story ya Ghana hata hatutaki kupiga. Juu huko aliwamaliza kwa maliza. Aliwateka. Yaani kwa I'm a Russian. Can we meet? Dem anamwambia yes we can meet. Yaani madem, unajua mimi hushindwa madem wako cheap design gani yenye unakubali tu mtu kwa siku moja. Mtu akwambie ni Mrussia. Mbona sisi tukwambianga sisi ni wa Kenya hutaki kukubali? But the fact is si ni weusi. Hatuna kitu yote, si ni weusi na tumekubali si ni weusi. Huyu jamaa alikaa Ghana, alisinakuwa na wanawake kama 100. Hey, sababu inakuja unasema ni kama 100. Sasa kitu ilifanya akatoka Ghana ilikuwa kitu moja. Sister yake na wife yake walianza kumexpose. Wakasema huyu jamaa amekuja Afrika kumaliza wanawake. Juu alipatikana ukedi, so ameamua anataka kufa na watu wengi. So venye alikuwa exposed Ghana, akaona acha sasa nikimbie nikuje in the capital city of Africa. Hii tunaita Kenya. Alafu pia ni kama alipiga Google zake akasearch. Akaona hapa Kenya place naweza ingia haraka na nipate dem kwa haraka. Roysambu. Out of all the places, Roysambu. Niga, Roysambu ndiye alifikia. Pale Roysambu alifika, nasemekana alifika kitu on Wednesday. Kufikia Friday walikuwa wanahesabika, yani walikuwa kama line. Line nyororo hivi. Huwezi hesabu 1 2 3 4 5. So alifika pale Roysambu akabook Airbnb. Wale wanajua Airbnb ni room za kurent tu, za kurent for some days ukifanya shughuli zako. Lakini kitu imekuja kushtua watu wengi sana mpaka saa hii, kitu imekuja kushtua watu wengi, huyu jamaa hakuwa anachagua, hakuwa anasema tu huyu oh, ana pesa, ana pesa. Hapana, hakuwa anachagua. Ye bora amekuspot, akusalimie, akwambie ni Mrussia, mnaweza meet, ukijipa ndani. Watu wajua kwa mission. Pale Roysambu, mama mboga, maaskari, wanawake wako married. Yaani bora tu wale wanawake ambao wana pia shughuli Anapita na wao. So mi nataka tu niwape story fupi ya huyu jamaa. Hapa ashatoka Russia akaingia Ghana akachafua, akaingia Kenya. Sasa pale Kenya kuna mama alikuwa na watoi, anatembeza watoi wake, ni kama alikuwa amewatoa chuo anarudisha kwa nyumba. Huyu Mrussia akamsimamisha, kamuuliza, "How are you, mami?" "I'm good. I like you. Can we meet in the evening?" Mama akasema okay. Waka exchange number. Mama akachukua watoi akapeleka kwa keja. Fika huko jioni akaambia mzee, wacha niende nibuy mboga kwa soko, alafu narudi. Kitu mzee ajui ni huyo mama anaenda kutandikwa. Anaenda kushenyentwa. Anaenda kupeana mzigo. Alafu kitu mbaya huyu Mrussia alikuwa anafanya, alikuwa na zile meta glasses. Wala anajua zile meta glasses za AI zinawadi kitu 60,000. Zile sunglasses na record everything yenye inafanyika. Yaani alikuwa na record everything, penye mmemeet, venye utakuja hadi kwake, kila kitu mmefanya hadi venye utaenda. Mama akaenda, Mrussia akamaliza. Huyu Mrussia hesabu zake zinahesabika. Akaingia super. Alafu kitu wazi alikuwa anafanya akipatwa ni dem, anakupigia hadi shopping. Abagui. Aliingia pale super TRM. Akapata mama soja pale au ma security guard. "Hi lady, how are you doing?" "I'm good. I'm a Russian, but I don't know how to speak English. Can we exchange our numbers and meet at the evening?" Yes. Yani mtu ameona tu rangi akaona basi, nishaangukia, hii ni passport ya kwenda Russia. Madamu akajipa. Hapo ashasambaza tayari. Noma. Wababa hapa nje wanagongewa, wanagongewa na wajui issue ni gani. Huyo Russia huyo ni security guard ashagongewa, ashagongwa tayari. Mama watoto wawili ashagongwa tayari. Hadi kitu Dewasi alikuwa anafanya, hadi anaenda church. Surely hata kama kuna mtu anafaa ashikwe saini huyo pastor. Huyu jamaa alienda hadi church. Anatongoza Asha kwa church na pastor pia ana entertain the same thing. Hadi pastor amefurahia kuona mzungu. Na ajui mzungu amekuja kuwamaliza. Zile eyeglasses na rekodi kila kitu kutoka venye alikuwa pale church. Akachukua Asha akaenda akashenyenta. Akitembea tembea akapatana na madamu wawili. Au pia kuwa na shughuli ya kufanya. Akawaambia nawapenda. Pia wakajipa. Jioni sasa ikakuwa ni kama msururu inajipanga hivi kwenda kwa Mrussia. Yaani Mrussia amekuja kuwamaliza. Na wajui huyu Mrussia ako na agenda gani. Sasa the worst of all, the worst kwa vitu zote, hadi married women. Wachana ule alikuwa na watoi. Kuna madhali alichukua gari ya bwanake kujipeleka kwa ule Mrussia apigwe msolombo, na alipigwa proper. Huyu jamaa nimekuambia kuwa anabagua. Hadi wale majirani walikuwa pale kwa Airbnb wote alipita na wao. Hadi unaona pale mother anakuja anampea sausage anamwambia, "You are welcome. This is Kenya." Jamaa anamuuliza, "Do you have a boyfriend?" Madam anasema, "Mimi sina boyfriend." "Really?" "Yes." "So we can Msolombodian?" Yes. Wanakubali. Hawajui jamaa ako na agenda gani. Sasa swali langu ni wale married women, unaacha ndoa yako unaenda kwa Mrussia kufanya nini? Lakini kitu pia inakuja ni hawa married women wenye ulikuwa unaona wanaenda kwa Mrussia, inamaanisha kuwa marriage zao hawako happy.
Kuna kitu haiendi fine. So akaona huyu jamaa kwanza nikilala na yeye ni passport. Naacha maisha ya kuteseka nao Afrika. Jamaa, madamu anaona nimekaa na mume wangu for 10 years, sijaitoka nje. Nimepata Mrasha, wacha nitoke nje. Ndo umemake for 10 years. Jamaa labda alikopa pesa ya harusi. Akuje muunde familia. Lakini msolombo wa siku moja unaharibu ndoa. Mrasha atoke from nowhere akuja kuharibie tu ndoa. Alafu kitu worse anakuachia ukedi. Yaani inamaanisha amemaliza generation yako. Jua pia utatoka pale upee bwanako. So mnakuwa mna share. Huyu Mrasha tunaweza mpea flowers kwa kitu moja. Ametuonyesha kweli pesa ndio kila kitu kwa nchi yetu ya Kenya. Bila pesa na rangi. Sababu kama wewe unaweza tumia hata one week kuconvince yule demu yako, mwambie kuja tu kwangu tumeet. Akwambia ako busy. Akwambia ako busy, ako busy, na aseme tu ako busy, ni baki ako busy. Lakini Mrasha anamuingiza box kwa dakika moja. Then kuna madam fulani. Kuna madam fulani wa church. Huyu madam pia alikuwa anapita zake. Hadi alikuwa na handbag kwa mkono. Walimeet. Mrasha akamsalimia, akasalimika fiti. Mrasha akamuuliza, "Where are you going right now?" Madamu anasema anatembea tembea tu. Yeye ana formula. Yaani unatembea tembea una formula. Uko na boyfriend? Sina. So tunaweza enda hivi kwangu, juu kwangu si mbali. Twende. Madamu akajipe. Imagine, huyo ni mtu ametoka church. Hata kitu the worst, ako na handbag hata hajafika kwa nyumba. Mbona asifike kwa nyumba kwanza ndio akuje jioni? Rangi. Yeye aliona ishajipa. Nikiacha hii imeenda. Hii lazima niomoke nayo. Wakenya wametuangusha sana. Wametuangusha. Kwanza wamama wa Kenya wametuangusha. Wametuangusha. Alafu unajua hiyo story ya Russian guy. Hiyo story ya Russian guy mimi nimelearn wanawake ni wa cheap sana. Wanawake ni wa cheap sana. Juu nishaiwaambia every girl is single depending nani anauliza. Hiyo ni ukweli. Every girl is single depending nani anauliza. Kama huo ukitoka hapo ulize dem uko single, atakwambia hapana, I'm married. Juu huna kakitu. Hadi sasa inabidi wanaume wa bleach. Yaani uje kukae tu mzungu na pesa zako. Ndio ingizao mademu wetu box. Lakini ukiwa na doo, ujipate uko na gari, ama demu ataingia box. Juu uko na kakitu. Bila kakitu hakuna kitu unapata hapo. Unapata madem pia si ati ni wachoyo. Kama walipea Mrasha. Mrasha alikuwa anaomba kwa masaa anapewa. Inamaanisha ama dem si wachoyo. Shida ni si wanaume, si ni weusi. Tunafaa tutafute strategy ya kuwakinda. Kama si ni weusi na mini, tujibleach, tukuwe kama wazungu na tukuwe na pesa. Kila kitu iko possible. Kama unapata Mrasha anaambia dem, "I'm from Russia. My English is not good. Come with me." Na anamfuata. Come with me. Yani haijalishi kizungu. Just come with me.
Hata kuwa anaongea maneno mingi ati, "Oh, I need you, I love you." No, just come with me. Hadi kuna dem fulani alisema, alikuwa anamwambia, "Oh, you know, you have to take me to Russia. I need a Russian passport. Don't forget me." Jamaa anamwambia, "You need to go to Russia. I will take you to Russia. Just do what I want." Kadem kanaingia box. Hiyo wakati umeng'ang'ana kwenda mjengo kumtafutia do. Na hata hajai kupea na umekaa kwa relationship for 10 years. Mrasha anakuja na kugongea. Hiyo sio fair. So pia kama hujaona zile vida, kimbia pale kwa ile TikTok ya ule mzee, ule Mrasha, ujaribu kuona labda relative wako ama sister yako ama madhako ama paro wako ndiye ana trend saa hii, huwezi jua. It's up to you. Ufike pale uangalie ni madhangu, sistangu. E, ujaribu, ukifika mapema unaweza mpea ile inaimotisha. Juu as we are talking right now, kuna demu ashajimaliza tayari. Juu amepima baada ya kupigwa msolombo na Mrasha, ako na ukedi. Akaona wa nishajaribia maisha. The only option kujipeleka Sayuni. Shaenda. Mi kitambo nilikuwa nadhani pesa ndio hufanya mtu agongewe, ama labda chipo na kuku. Unajua mimi nilikuwa nadhani pesa ama chipo na kuku, kumbe rangi pia. Kumbe kwa weusi inatuharibia mambo mengi.